Okay, tuko sawa? Wapi hiyo mic nyingine?
Media tutapata hiyo news.
Wapi hiyo mic nyingine? Haya, Githurai oye! Munaniona vizuri? Huko munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Hapa nyuma munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ninasimama Githurai leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Walisema hatuwezi kuingia Githurai. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Tumetembea Kenya mzima, tumekuwa kule Western, hakuna kura ya Kasongo kule Western. Tumeenda Ukambani, hakuna kura ya Ruto kule Ukambani. Tumekuwa Nakuru, tumekuwa Kisumu, hakuna kura ya Kasongo huko. Wanatuambia hapa Githurai ndio mmeficha kura ya Kasongo. Muko na kura ya Kasongo hapa? Kuna kura ya Kasongo hapa? Wacha nione kwa kidole moja. One time, one time, one time, one time. One time. Hey. Tunataka Ruto atuonyeshe kura yake itatoka wapi, si ndio? Nyinyi mumeamua? Mshaamua nyinyi? Munasemaje? Githurai munasemaje? Huku nyuma munasemaje? Asanteni sana. Tunaomba msamaha kwa sababu tumekuja tumechelewa. Tulikuwa na ndugu zenu kule Thika, pia wao wanasema ni one term. Wanasema nini? Wanasema nini? Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Githurai, hii timu ya Linda Mwananchi hii hatutatumika kugawanya kura ya upinzani ati ndio Kasongo aepee kwa dirisha. Tunataka tutembee pamoja na viongozi wote katika upinzani, si ndio? Hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao pia wanaweza shinda, lakini watashinda saa 8. Sisi tukienda peke yetu tunaweza shinda, lakini tushinde saa 8. Lakini wananchi wanatuambia wanataka hii kitu ikifika saa 12 asubuhi tukuwe tumemaliza, si ndio? Mnasema saa 8 ama saa 12? Tuanze mapema, si ndio? Tutoe timu moja, si ndio? Timu moja ya kupambana na wangapi wanasema timu moja? Wangapi wanasema timu moja? Saa 12 ya kuwa ameenda nyumbani. Asanteni sana. Tuna viongozi wengi sana hapa. Nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kinara wetu ambaye ndio party leader wetu. Babu ataongea, tulia tu, tuko tu. Sasa nataka nimkaribishe party leader wetu Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo aweze kusalimia nyinyi. Asanteni sana.
Haya, Githurai oye! Sijasikia Githurai oye! Harambee! Haijasikika harambee! Pale mbele harambee! Huku nyuma harambee! Hapa Kenya problem yetu ni mtu mmoja pia, ni Kasongo. Problem ni nani? Ni nani? Nani wamesema Kasongo tunampeleka nyumbani? Nione hapa Githurai. Kasongo alizoea kupitia Githurai. Akipita hapa mwambie bye, mwambie Kasongo bye, mwambie Kasongo bye, na mwambie njia ya kukwenda Sugoi si kupitia Githurai. Njia ya kwenda kule kwake Sugoi ni tofauti. Mimi nasema kama James Orengo, niseme ama siseme? Niseme ama siseme? Jambo la kwanza, tarehe 24 Mwezi huu tukumbuke wenzetu Gen Z ambao waliuliwa na Kasongo. Wangapi watatoka tarehe 24 kuremember Gen Z? Problem ya Ebola, nani ameleta Ebola Kenya? Nani analeta Ebola Kenya? Nani analeta wizi Kenya? Nani anaiba kura Kenya? Kwa hivyo Kasongo lazima aende nyumbani. Na sisi kama Linda Mwananchi, I am the team leader, party leader ya ODM Linda Mwananchi. Asante sana.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na tumekuja hapa kusema kwamba watu wa Githurai mulipigia Kasongo kura, lakini malipo yake ilikuwa ni kuua vijana wa Githurai. Aende asiende? Sasa tuna wale ambao wanashirikiana na Kasongo, nikiwataja mnasema shame on you. Nianze wa kwanza, William Ruto, William Ruto, Kindiki, Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a, Wamuchomba. Haya, nao wamebaki, nikisema jina mnasema correct. Riggy G, Riggy G, Kalonzo, Matiang'i, Orengo, Sifuna, Osotsi, Babu, Onyonka, Kimilu, Makau,